Mama, uko wapi?
Dada. Bwana asifiwe dada.
Mama, uko wapi?
Oh, niko huku. Niko huku juu.
Wanakuita.
Unaniita?
Haya.
Asante. Halo. Nashukuru, unaweza ukashuka. Jambo mama, jambo. Habari mama? Ndiyo. Ah, kumbe ulijua kama niko nakutafuta. Ndiyo. Ulisikia habari zangu? Eh, ushuhuda walikuambia? Ndiyo. Samahani. Ndiyo mama, kwa kweli nasikia nimtafute Mungu sana. Tumehubiriwa mingi tangu utoto, wanatuambiaka vya mingi, lakini hapa naona kweli nipige hatua. Ulioyasikia ndivyo ilivyo kabisa. Nimeacha kabisa ya mapambo vile, kwanza nimeviacha. Samahani, nasikia kikohozi. Ndiyo basi, yalikuwa yakizingatia sana na mtu kujipatia masheria mingi mingi, mara mtu kukosa hata muda wa kuomba. Unaona, hata wengi sana mama yangu, ile mambo ilikuwa mazito sana. Wengi wanaweza shindwa hata kukula, kuomba, kutoa hata dakika 10 ya maombi utaona inakosekana, lakini utapata dakika hata 50, 30, 20 ya kujipamba, lakini Mungu aweza akafurahia yale mambo. Ndio inafanya mtu kuwa mtumwa kabisa, mtumwa. Lakini shida ni kwamba mama, batu habajuaki, hatuna mwambia hawezi sikia. Mi ungeniambia vile kama niko mtumwa singeitikaka. Wala naweza jipatia masheria kusema basi bewenye wanajitoa sana mwabile njo wenye Mungu anasirikiaka, wala wewe wanajipatia nafasi ya kwanza, kumbe na mtu binafsi anaipatia nafasi ya kwanza hata bila kujua. Kweli Mungu atusaidie sana. Ndio. Wengi wanaingia munjia nyingi mbaya, tamaa, wivu, wamoja wanazini, wengine wanaiba. Oh. Basi tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha. Nasema ya kuwa ndio mtu akiacha akishashinda mwili anaweza akajilinda mzuri. Asante, anaweza akaweza, ndio sababu mwili iko na inakuwa inavutia sana, niko na ndio. Nashukuru mama, asante sana. Basi nikuombea wengine nao Mungu awasaidie mama, bila Mungu haiwezekani. Nashukuru. Tuombe basi. Asante mama, asante. Tuombe. Yesu, kwa neema yako, kwa msaada wako, bariki maneno tutakayoongea na mama tena hapa Bwana, nakusha kutusaidia na kutuongoza. Asante. Ndiyo mama, na mimi nilikuwa nikikutafuta sana, sababu kwa siku hizi kabisa niko natafuta sana uso wa Mungu, niko natafuta sana tena sana nimujue Mungu zaidi, na niliona kati ya wamama kabisa, nilikuona wewe mama, ninaweza nikakuongelesha, ninaweza nikakwambia yaliyo ndani ya roho yangu kabisa. Kwa kweli ni jambo la shukrani sana sana, sababu watakatifu wako mama. Mungu ana watakatifu wake, ana watoto wake, wale ambao amewatakasa kabisa kwa damu yake, na wale ambao wanatafuta utakaso ndio wako. Ingawaje dunia imechafuka, ingawaje vita vimekuwa na magumu mbalimbali, lakini kuna wale ambao wangali wanalinda vazi lao kwa watumishi, na hilo ni jambo la shukrani, ingawaje sio wengi, haiko wengi, ni wachache, lakini wako.
Ndiyo. Mama, nimekuita sababu kwa kweli mimi nimeanza kuona sitaki tena ushirika kabisa wa kwanza ongea na watu ambao kazi yao ni kutetana wala kuanza kusema wengine. Hapana, ile kabisa inaanza kuiepuka. Ndiyo mama, ndiyo. Sasa mama, ninakuita sababu ninajiuliza mingi sana, niko najiuliza juu ya Mungu kumjua zaidi. Lakini mama yangu, mbona watu wa Kristo sasa wale wangali wachanga katika imani wako wanachanganyikiwa, hawajui waende wapi, hawajui wafanye nini mama, kuhusu watumishi wa Mungu. Kazi ya Mungu inaharibika sana kuhusu kwa ajili ya watumishi wa Mungu wamoja. Ndio kuna watakatifu, kuna wale ambao ngali wanasimama kwenye imani. Ndio. Sasa ule baba wa pale karibu, ule mlikuwa mnaongea naye juzi, ule baba kabisa, ule baba yasikiaka kitu yake kibaya, na kama wanaweza wakamsema wala wanamzingizia. Baba mtulivu, anaheshimu ndoa yake, watoto wake anajikaza kabisa, ingawaje adui iko na bapiganisha vita. Ule baba kabisa ndio anakuwa anajikaza kwa neno la Mungu. Ndio nilikwambia mama, watakatifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio. Sasa mama, kazi ya Mungu hatuelewi tena. Huko naona mkazi ya Mungu batumishi bamoja wanahubiri hivi, bengine hivi, bamoja wanahubiri hivi, bengine hivi. Hii ni zambi, hii haiko zambi, hii ni hivi, hii haiko hivi. Sasa Wakristo wanachanganyikiwa. Sasa wale watoto katika imani. Ndio. Kuko watumishi wa uongo na wa kweli. Na imeandikwa katika Biblia, manabii wa uongo na manabii wa kweli. Anasema tutawatambua kwa matendo yao. Ndio inaandikiwa. Ndio. Asante sana mama. Sasa mama, siku moja nilikuwa nikichunguza watumishi wa Mungu, nikichunguza jinsi wamoja wamekuwa, nikaona Wakristo wengi wanaanza shindwa hata kuambia watumishi wa Mungu siri zao. Kwa nini? Kama iko na vitu ambavyo vinamluma kuroho, nasema acha niende niambie mtumishi wa Mungu anisaidie kumaombi na kumashauri. Wengi wanaanza katala wataenda. Juu watumishi ya Mungu ba mingi habachungake siri ya Wakristo. Wamoja wanakuwa wanaambia babibi yao. Na babibi, unajua wamoja hawana imani moja na Bwana, wabibi wanakuwa wanavisema nje. Juu nakumbuka kwa mtu moya aliendaka asema vitu yake kwa mchungaji moya. Ule mchungaji akaambia bibi yake, bibi yake naye kwenye alikuwaka akaanza visema kuambia wengine wanamke, na njoo habari ikafika fasi yote. Na ni wengi sana, wengi sana mama. Na mimi nilikuwa nasema kweli, nikijua kitu yangu siwezi nikaambia batumishi ya Mungu, siwezi juu ba mingi banabitowaka nje banabiambia babibi yao. Deontologie, secret professionnel. Wanasababu kama iko na mkazi ya Mungu. Ah, mimi nakuwa nafurahia yule mtumishi wa Mungu mmoja hivi. Yeye alikuwa anasema hivi mama, aseme yeye hata bamtie mu prison haezi akatosha siri ya mtumishi wa Mungu wala ya mtu mwenye alikia kutubu aanze isema ingine fasi wala aseme jina yake. Inaweza ikasaidia mfano inaweza ikasaidia kusaidia wengine katika imani, lakini asema amtoe nje. Alikatalaka, hawezi. Hawezi. Ndio mama. Manake hiyo hali hakika inasikitisha sana tena sana. Ndio. Kuona wamama kabisa wa watumishi wanakuwa na hali hiyo ya kutoa siri nje. Watumishi wanawaza wa bibi yao wanaweza wakachunga hiyo siri, lakini hiyo sivyo.
Kuna mara wote hawako hivyo, lakini wale ambao mimi nilisikia wengi kabisa wanatoa siri hizo nje. Tuwaombee sana, Mungu awasaidie. Sasa na tena mama, wale wamama wengi wa bibi ya watumishi, wale wamama wanasumbua sana sana watumishi wa bwana zao, wanasumbua sana wachungaji. Bali wachungaji tuko tunawaona hivyo, lakini mama wengi hawana amani sababu ya wake zao. Kuna wake ambao hawashughulikii tena waume zao, kuna wake hata mama, hata vitendo vya ndoa wengi mara hawashughuliki na hiyo hali, wanatesa sana waume zao. Mahabari tunasikiaka mama. Sasa watu wa nje, wahudumu wala wengine hawawezi, huko wako wanashindwa kuiga mfano wa mama wa wachungaji. Hiyo nayo inakuwa shida. Shetani anawapitia sana tena sana, anawapitia sana tena sana. Siku zilizopita tulikuwa na mama mmoja, mama mchungaji. Huyo mama maanake gisi anakuwa anatesa wala anasumbua mume wake hata mbele ya watu, yeye asikia yake haya. Anakuwa anamjibia vibaya na watu wako pale, wala anakuwa anamshusha kabisa. Sasa iko namsema mume wake. Tulikuwa tunaona tu tunanyamaza tu. Ndio adui anapitia. Kama bwana ndiye mtumishi wala mke ndiye mtumishi, adui anapitia hata mwanaume bwana yake na mwanamke kama ni mtumishi. Hiyo ni movu ndio anafanya hivyo. Mungu atusaidie sana. Kwa kweli hata unasikia mahabari nyingi sana, lakini kwa kweli mahabari yote haifai kuishikilia, lakini kuko zima unaangalia na unachunguza. Utakuwa unaona hao wamama tu wa wachungaji, kuko wamama wa moja ambao yuko manipulatrice, maanake kuko wamoja unasikia se wanakuwa wanaambia wanabo mambo yenye watahubiri, utahubiri hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, na ile mambo nayo inasikitisha. Na kuna mara kuna wahubiri wengi, wachungaji wengi wanashindwa kusema mambo kama vile yalivyo, sababu wake zao wanafanya mambo kama hayo, wanashindwa la kusema. Mungu afungue nyumba za watumishi wa Bwana kwa kweli, wao watumishi wa kweli wa kweli, bila kuogopa, wahubiri bila kuogopa wake zao, wahubiri neno bila kuogopa wake zao na wake zao. Mungu afungule ile mikamba ya movu ambayo anapitia. Ndio mara anapitiaka na watoto, lakini wahudumu wa Kristo waombe watumishi wa Mungu, sababu nao kazi yao sio rahisi sana. Adui anakuwa na bawinda sana. Ndio kweli, Mungu atusaidie sana. Mungu asaidie watumishi wake. Sio wote, sio wote, hapana, lakini ni wengi sana. Na Mungu abariki basi wale watumishi wenye bangali wanasimama imara, wajipe moyo. Mamuta nisamee, najua hauna muda, lakini niko na vitu mingi sana kuroho yangu. Sasa niko najiuliza, huyu Mungu mtakatifu kusudi kuingia kwa ile mji mtakatifu wa Bwana, je, kanisa itaenda na hii hali kama hii? Mbona kazi ya Mungu imechafuka, haina sura kabisa ya utakatifu. Vichwa vimeharibika, viongozi wengi sana wameharibika. Adui amewapitia ili kazi ya Mungu isiendelee. Ndio sababu kunaanza ona mkanisa, unaona watumishi huko, nasikia wamoja ukabila unapitisha kipimo mpaka atie ndugu yake, mpaka ndugu yake, kama iko na kazi fulani mpaka ndugu yake, na ni mtumishi wa Mungu. Chuki, fitina. Tulisikia bamingi watumishi wengine walienda wanauawa, banatiliwa sumu, banapigiwa hata masasi. Ni vitu ya ajabu sana. Komplo ya watumishi wa Mungu.
Adui ameingilia shamba ya Mungu. Mungu atuhurumie sana. Sasa Wakristo wachanga hawaelewi, wanachanganyikiwa. Roho wa Mungu hawampatie nafasi atawale maisha. Na baba banabii ya uongo ba mingi wenye banatokea huku, unaona makanisa zinajaa, lakini watu hawatubu, watu hawabadiliki, sababu makanisa mingi ndio imeanza kufungua fungua huku na huku huku na huku. Sasa watu wanakuwa wanawaza ni kanisa ya Kristo, wa kanisa ya Kristo, kumbe watumishi wa uongo ndio wengi ambaye adui anatuma ili waharibu kazi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Sasa tutawatambua, ndio ulisema kwa matendo yao. Mbona kuko wenye wanajificha, unaweza fanya hata miaka na miaka hutajuaka kama nakuwaka mbitu vya giza giza. Mwisho na mwisho itajulikana tu. Mungu atusaidie sana kweli, Mungu atuwezeshe. Sasa kulikuwa wakati mmoja tulikuwa mkanisa, kanisa moja tulikuwa tukishiriki huku ni ngambo za Europe. Tulikuwa tukishiriki mwale kanisa, bakakia bakatuambia siku moja aseme kama tunakubali wachungaji wanaooa mume na mume wala mke na mke wawabarikie. Wawabarikie. Ah, tukashituka tukasema tulisikiaka kubarikia ndoa ya wale batu, lakini sasa bachungaji nao baanze babarikie bawe wachungaji. Tukashangala sababu kulikuwa mama moya alienda kasoma masomo ya nani, ya teoloji, sasa ya Biblia. Kumbe yule mama anakuwaka tuseme lesbienne, anakuwaka na bibi na kama njo bibi kama njo bwana, lakini ni mwanamke. Sasa alikuwa akificha ficha, lakini mwisho kakia sema njo vile yeye anakuwaka na rafiki yake wa mwanamke. Njo balikia ulize siki tu banakubali bamubarikie. Ndio kwa kweli Mungu akasaidia ile kanisa tulikuwa ndani, kasema hatuwezi kubali mambo kama na hiyo. Lakini mu communauté mzima nani 75% pourcent nani seme pourcentage 75 au balisemaka haina shida, lakini 25 ndio ikasema hapana, au wanabakia kumstari wa neno la Mungu. Juu kibarikia wachungaji kama vile batahubiri nini kubatu? Ilikuwa shida sana mkanisa. Kanisa inaingia na giza mama. Kanisa imepoteza sura yake. Mungu atusaidie kweli. Na mimi iko nanihuzunikisha sana mroho yangu. Na kuko bachungaji bamoja ambao adui kabisa napitia. Utaona banasema kama banaita muhubiri ahubiri. Kuko bahubiri bachungaji bamoya banaambia muhubiri, banamuuliza muhubiri utahubiri juu ya nini? Ule muhubiri akibambia unasikia wanasema oh, uhubiri juu ya cha kumi, uhubiri juu ya pesa vya vile. Wala mwingine alikeka kasema aseme uhubiri juu ya, usihubiri juu ya zambi, usihubiri juu ya morale, juu ya maisha mtu anaishi, uhubiri vyengine, lakini usihubiri juu ya vile. Sasa nikajiuliza bandugu yangu, Mungu, watu wengi wanamjua tu kama Mungu ni pendo, Mungu ni wa baraka, Mungu ni wa huruma, lakini hawasemi juu ya utakatifu wa Mungu. Na ili inaleta shida mkanisa. Kanisa watu hawabadiliki na Yesu yuko karibu. Asile mambo yote niko najiuliza mingi sana, niko najiuliza mingi sana juu ya kazi ya Mungu. Hatujui tufanye, hatujui kabisa. Tuombe sana na tukeshe. Na kila mtu ajitoe kuneno la Mungu, kusikia venye Mungu anasema. Mungu atusaidie sana. Na kuko masiku mwa mama nilikuwa fasi moya hivi. Nani bakubwa ya ile kanisa wakakia kuniambia tunakupangisha hapa, lakini jamaa ya mtu fulani isifikake hapa kwako. Sababu ile jamaa balikuwa kama mwa hii kanisa, ule mchungaji alikuwa hapa mbele na akatoka, na hatupendi tumuone kulupango ya kanisa. Bakaandika ile. Oro ule mtu nilikuwa mimi namjua mie. Kisha bananiambia ule ndugu yangu asifikake kwangu na alikuwa mkanisa. Haiko sema aliwaka, haiko sema alifanyia kitu ya ajabu sana, lakini banakataza watu kuingia mkanisa bila.
Nikakuwa nasema kanisa inakuwa nini? Kanisa inakuwa nini? Hayo mambo nayo yakahuzunikisha nayo moyo wangu. Juu niko najiuliza nini sasa, Bakristu bataendeleaje kama kondoo hazijui kwenye zinasimama? Na tulikuwa fasi mwa kanisa, watu wakifika mwele kanisa, nakuwa naomba Mungu, nasema Mungu saidie babakie, saidie babakie baba, sababu mimi najua watafika mule hawatapata chakula yenye na bafaa, na wamingi walikuwa wakienda. Kondoo zimetawanyika, kondoo zina njaa, kondoo ziko zinalia, kondoo zinateswa, zinakosa wachungaji wa kweli wa kuwasaidia. Ndiyo ile neno ndiyo naijua, msingi ulio imara, Bwana anajua walio wake, watakatifu wako ni sisa. Ndiyo, lakini ni wachache kweli. Mungu atusaidie sana, Mungu atuwezeshe. Basi wenye wanasimama kuimara kuimani wajikaze, wajikaze, waimarishe wengine. Tunaingiliwa kabisa. Ndiyo, ndiyo, najua ile wimbo tulikuwa tunaimba mbele ilikuwa inasema, ole wao wachungaji wa kondoo wanaziharibu kondoo za malisho na kutawanya, asema Bwana. Haya ya pili ilikuwa inasema, mchungaji fanya bidii kabisa, jua hali ya kundi lako, lisha kundi pia na kulionya, asema Bwana. Mimi ndimi mlango wa kondoo, mtu akiingia kwangu ataokoka. Ndio nakumbuka ile wimbo kabisa. Wachungaji wafanye angalisho, sababu Bwana wa kondoo atashughulikia kondoo zake, nao itakuwa ole kwao. Nayo ndiyo basi, kwa kweli Mungu asaidie wale ambao wangali wanasimama kwenye imani wakaze mwendo, na wale ambao wamejua kama wametoka katika kazi ya Mungu warudie kwenye mustari, waache kupigania vyeo, baache kupigania ile yote haimpendezi Mungu, haitokani na mapenzi ya Mungu. Wabibi wa wachungaji wawe mfano ili wavute watu kwa Mwokozi, sababu siku moja Mungu atauliza, na hukumu ya watumishi wa Mungu itakuwa nguvu sana wakienda katika moto. Wajihadhari. Lakini na watu nao wakusema sema watumishi wa Mungu mingi wafanye angalisho, sababu Mungu apendake waseme watumishi yake, hata kama walitereza walianguka, basi bafanye angalisho. Ndio kweli mama, Mungu akwe natusaidia sana, sababu kuko watumishi wa moja hapana, hawajulikani kama ni watumishi kama ni je. Mama yangu, kuko mtumishi mwana, kumbuka tulikuwa na shida moya naye, tulikuwa tunapingana na kitu kimoja mimi na yeye. Sasa ule mtumishi tukaongeaka naye, sasa yeye alinijibiaka kitu kimoja yenye siyasikiaka, haiwezi katoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu. Alinisemaka kitu cha ajabu sana, cha ajabu sana. Kisha mimi na mimi nikamwambia kitu fulani. Yeye sasa ile kitu nilimwambia, kakaenda akaanza vitangaza, akaambia watu karibuni, watu wote walikuwa wananijua pale karibu yake, asi nilisema hivi na hivi, mtumishi wa Mungu. Kuko mambo ambayo inahuzunikisha sana, zaidi wale wenye uko wachanga katika imani wana shida mama, wana shida. Mungu asaidie kazi yake. Uko nasikia wamoja ni walozi. Nakumbuka dada mmoja alikuwa anasema kisi mama yake alikuwa anamfaa vitu vya mubaya na ni mkuu wa kanisa, vitu ya vile. Ni ajabu sana.
Ni ajabu sana. Siku moya nilikutanaka na watumishi wa Mungu wa moja wakubwa wa makominote, nikawaambia kama mie ndaweza penda nikuwe mchungaji, nikuwe mchungaji. Kisha lakini nikawaambia mimi sipendi kusoma, napenda tu nikuwe mchungaji, sipendi kusoma juu niko na vocation, niko na wito na mwito. Ndio kaniambia hapana, usiwaze, Roho Mtakatifu hatoshi, unapashwa soma, unapashwa enda kumasomo, sababu ile communauté abakwake wanatia watu mkazi kama wakusoma Biblia. Nikaishiwa, nikashangana, mtumishi wa Mungu ananiambia hivi, Roho Mtakatifu hatoshi na Roho Mtakatifu njoo vyote, njoo wa kwanza. Kama mtu anapenda kusoma anaweza akasoma sasa kuendelesha tu vya mingi, lakini Roho Mtakatifu njoo muweza wa yote. Ile ikanivunjaka lakini moyo, lakini basi nikasema kweli huyu ni kipofu. Kuko watumishi vipofu na wanaongozwa, donc vipofu wanaongozwa na vipofu. Batu habezi tumikia Mungu, habezi kuwa bachungaji kama habakusoma. Ili ile kitu inakuwa inanihuzunikisha mama. Inakuwa inanihuzunikisha sana. Juu kwa kweli ni mzuri kusoma Biblia, kusoma teoloji, ni mzuri teoloji. Lakini teoloji bila Roho Mtakatifu inafanana na matematiki, inafanana na Kifransa, inafanana na science, inafanana na agronomy, inafanana na vya mingi, sijui niseme nini. Ni kama ingine masomo tu kama hakuna Roho Mtakatifu. Na inakuwa shida sana kama utaingia kusema na mtu ambaye alisoma Biblia sana bila kuongozwa na Roho wa Bwana ni nguvu. Anaweza kaimaliza yote hivi. Hii Biblia yote anaweza kaijua yote mkichwa, lakini hajui kitu. Sababu Roho Mtakatifu hamuongozi. Na kuko mwenye akusomaka, maanake hajui vya mingi, hakuendeka ku teoloji, lakini anaongozwa na Roho wa Mungu na anafanya kazi inayofaa. Ndiyo. Kusoma teoloji sio vibaya, ni mzuri. Lakini kuongozwa na Roho Mtakatifu ni vizuri zaidi. Ndio ya kwanza. Ndiyo. Si mama, nashukuru kweli. Nashukuru. Vile neno inanigusa sana. Kuko dada mwa alisemaka, alikuwa ananiambia bwanake sasa ushasoma Biblia mara 1000 lakini hauyaelewa hata kitu moja. Nashukuru mama yangu, basi nakuacha. Mimi nashukuru. Asante sana mama. Watumishi wa Bwana, naamini munasikia ujumbe huu wala mafundisho haya, na najua wamoja wanaweza wakajiuliza mengi, kwa nini amefikia kiwango cha kusema hivyo. Ndugu zangu, na mimi ni mtumishi, na mimi ni mjakazi wa Bwana. Nasoma maandiko, naogopa, natetemeka. Naona ya kuwa ni muda wa kuhubiri kazi ya Bwana kama vile ipasavyo, wa kuhubiri wa Kristu kweli waingie mbinguni. Yesu anakaribia, siku zinakwisha, siku ni za hatari. Tuhubiri injili iliyo safi, tuhubiri injili ya kweli, watu waokoke, tuwaepushe na moto wa milele. Maana siku moja Bwana atatuuliza. Tujitahidi tuishi maisha ya utakaso, maisha matakatifu, tuwe mfano, tuwe nuru, tuwe chumvi ya ulimwengu. Watazamapo matendo yetu wamtukuze Mungu, wamrudilie Mungu. Jameni, sio siku za kupakapaka mafuta kwa watu. Hubirini injili kama ilivyo, hubirini neno kama ilivyo, tuhubiri neno kama ilivyo. Tusiwaogope wauao mwili, hawawezi wakaua roho, lakini tumwogope yeye ambaye anaweza kaua mwili na roho na kuitupa jehanamu. Bwana anayokuambia sema hayo kwa ukweli, usiogopi. Adui atakwambia utakufa, watakuua, watakufanya hivi na hivi, lakini usiogopi, usiogope. Okoa watu, hubiri neno.
Maana siku moja utapokea taji, siku moja utapokea taji. Isikie kuwa ole ole, Bwana Yesu aseme, ondokeni kwangu siwajui, ondokeni kwangu siwajui. Maana anasema sio kila anitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wangu, lakini ni yeye afanye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Ndio watumishi wa Bwana, nilisikia niseme maneno haya moyoni mwangu. Tujitahidi, tuachane na haya mambo ya giza, tuachane na haya mambo yasiyotukuza Mungu. Tutafute utakaso, tutafute amani na watu wote. Tuachane na haya mambo ya ukabila, ya ubaguzi, ya chuki, ya fitina, ya wivu. Tutaenda nayo wapi? Tutaenda nayo wapi? Mambo ni ubatili mtupu ya dunia. Jameni, na wasihi kwa rehema za Mungu, tengenezeni maisha, tengenezeni maisha, tengenezeni madhabahu ya Bwana, safisheni madhabahu ya Bwana. Tukubali kuongozwa na Roho wa Bwana. Moyo wa Bwana una huzuni, moyo wa Bwana una huzuni kwa ajili ya kazi ya watumishi wengi. Watakatifu ni wachache, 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 wachache. Wanaomwogopa Mungu, wanaotumika kazi ya Mungu na bidii ni wachache, wachache. Walio tayari kutoa maisha yao kwa ajili ya Yesu kwa kweli ni wachache. Walio tayari kukufa kwa ajili ya Injili ni wachache. Kumbukeni habari za waliotutangulia katika imani. Kumbukeni habari za manabii, habari za mitume. Mitume walikuwa tayari kuacha vyote, kwa tayari kukufa, lakini waliona uzima wa milele, waliona Bwana Yesu, waliona mbingu, wakakubali kuonewa, kudharauliwa, kuteswa, lakini hawakuikana imani. Sisi kwa ajili ya vitu vidogo, kwa ajili ya vitu vidogo tu, kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya mambo ya dunia, tunaacha msimamo, tunaacha neno la Bwana, tunaingia mu mambo yasiyofaa. Tunadanganywa na manabii wa uongo, tunadanganywa na makanisa mengi mengi ambayo yanaanza kutokea. Adui ametuma watu wake huku na huku ili kuharibisha kazi ya Bwana, ili watu wasiokoke, ili kufunga akili za watu. Na sisi walioitwa, sisi ambao tunajua Biblia, tunajua neno la Bwana, tunajua msingi, tunajua kweli, tunaanza kufata hiyo ambayo imetokea. Wateule wa Bwana, watoto wa Bwana, watumishi wa Bwana, na wasihi kwa rehema za Bwana, turudilie upendo wa kwanza. Turudilie upendo wa kwanza, tutafute kuingia mbinguni, tutafute kuleta watu kwa Mwokozi, tujikaze, tutubu dhambi zetu maadamu Bwana anapatikana, maadamu Bwana angali kwenye kiti cha neema. Mungu atusaidie sana. Wako wapi wakina Eliya? Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Wako wapi wakina Danieli? Danieli alikataa kujichafua kwa ajili ya kipande cha mkate, kwa ajili ya kipande cha chakula. Alikataa kabisa kujichafua. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi wale ambao wamejazwa na Roho wa Bwana? Kama vile Farao alivyosema, tupate wapi mtu kama huu, huyu ambaye Roho wa Bwana amekaa ndani yake? Wako wapi? Wako wapi? Kama vile walivyosema watumishi wa Bwana, watu waliotetemesha ulimwengu wamefika mpaka hapa. Wako wapi kanisa? Wako wapi? Kanisa, unaenda wapi na mambo haya ya giza? Unaenda wapi? Unaenda wapi kanisa? Unaenda wapi kanisa la Bwana? Tengenezeni maisha. Bwana anajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Bwana anapenda kutakasa kanisa lake. Bwana anapenda kutakasa kanisa lake. Watumishi, fanyeni angalisho.
Fanyeni angalisho, sababu mkiendelea kufanya moyo kuwa mgumu, wengi wataaibika, wengi wataaibika. Wale ambao mnatumika pamoja nao wenyewe watawageuka na kutoa siri zenyu nje. Tengenezeni maisha yenu maadamu Bwana anapatikana, maadamu neema ingaliko. Mungu atusaidie sana na Mungu aturehemu. Basi tuombe Mungu jameni. Baba, tunasema asante kwa neema yako, tunasema asante kwa rehema zako, tunasema asante kwa huruma zako. Tunakushukuru maana ungali kwenye kiti cha neema. Tunaweza tena kukuita na unaitika. Tunaweza tena kutubu dhambi zetu Baba na unatusamehe. Ndiyo maana tunapanza sauti yetu kwa jina la watumishi wale ambao wametoka katika mapenzi yako Baba. Ninaomba utusamehe, utusamehe Mungu, utusamehe Yesu. Mambo ya ulimwengu yametuvuta, mambo ya ulimwengu yametuvutia. Tumeacha msimamo wa kweli, tumeacha neno la kweli na tunaanza kufata sauti zidanganyazo, tunaanza kufata uongo. Baba, tunaomba utusamehe, utuoshe na kututakasa. Na pia tunaomba ututie nguvu, ututie nguvu ya kushinda dhambi, ututie nguvu ya kushinda adui, ututie nguvu ya kushinda dunia na mambo yake, ututie nguvu ya kuyafanya mapenzi yako, ututie nguvu ya kuendelesha injili mbele, ututie nguvu ya kutumika kazi na ujasiri na bidii. Tunahitaji moto wako, tunahitaji kujazwa na moto wako Baba. Tunaomba neema yako juu yetu, juu ya nyumba zetu, juu ya wake zetu na watoto wetu. Uwafunike na damu yako na uwajaze nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Asante Yesu. Tunashukuru Bwana. Ninashukuru Yesu Kristo. Asante Mungu wetu kwa kuturehemu na kwa kutusaidia. Nimeenda kupinga nguvu za giza, mipango yote ya movu ambayo mara inainuka kwa ajili ya kuharibu kazi ya Bwana. Bwana Yesu usifiwe, maana ulisema ya kuwa utukufu wako hautakubali mwingine kutwaa. Ndiyo maana Baba yetu tunapinga nguvu za giza, mipango ya movu yote, hila zote za movu, atake zote za movu, distraction, ma confusion, ma perturbation, ma aveuglement, ma entêtement, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, vimeshindwa, vimeshindwa. Nguvu za movu zimeshindwa, mipango ya movu imeshindwa kwa ajili ya kanisa. Kanisa limesimama imara, limejengwa kwenye mwamba, limesimama imara. Oh, tunakiri ushindi kwa watumishi wa Bwana, kwa kazi ya Bwana. Lazima injili ifike mahali pote ulimwenguni, lazima watu wasikie neno la Bwana. Tunakiri obeisance, tunakiri kutii, tunakiri kutii. Watu wanaposikia neno la Bwana walitii na walishike. Watu wawe na bidii, wawe na nguvu, wawe na hamu ya kusoma neno la Bwana, ya kutafuta uso wa Bwana, ya kushuka na ya kuacha njia zao mbaya. Asante Mungu wetu, maana unatusaidia, maana unatuwezesha, maana tunayaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Acha basi utukufu, uweza, heshima, mamlaka vikurudi wewe Baba yetu milele na milele, katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen, amen, amen. Tujenge madhabahu ya Bwana iliyovunjika, kufumba na kufumbua, watumishi watarudi kwao. Tujenge madhabahu ya Bwana iliyovunjika, kufumba na kufumbua, watumishi watarudi kwao. Tujenge madhabahu ya Bwana iliyovunjika, tujenge madhabahu ya Bwana iliyovunjika, tujenge madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Urahia wa mbinguni, urahia wa kudumu, urahia wa Jiandikishe sasa.